Wote mshirikishe Bwana. Asema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Tafutaji wa kimungu anamkabidhi Bwana, anajikabidhi kwa Bwana, anamkabidhi Bwana. Anaenda kwenye biashara, anamkabidhi Bwana. Unamkabidhi kwa nini? Kwa kuomba. Unamkabidhi kwa kuomba, kwa kusoma neno lake, kwa kufunga, kwa kufanya hivi, kwa kutoa sadaka. Kwa ziko njia nyingi za kujikabidhi, kukabidhi kazi yako. Kazi yako yoyote unayoifanya ikabidhi kwa Bwana. Uwe ni utaratibu wako na upende ule utaratibu. Mkabidhi Bwana. Haleluya. Haleluya. Hata kama chakula umepika mwenyewe jikoni, wakati wa kula kibariki. Kuna watu wamekamatwa hapo. Kisha pika tu kwa sababu ni mwenyewe tu, ameweka unga, ameweka mboga mwenyewe, alikuwa na unga anafanya pale pale jikoni, anakuja anachukua vitu vile, anaweka mezani. Sasa anaweza akasubiri ile popoe kidogo, anaanza kula tu kwa sababu amepika mwenyewe. Atasali kama kimepikwa na mwingine. Naona wengi wamekamatwa hapo. Kwamba ni ndio nimefanya kazi nzuri, nimeweka chumvi, nimeweka sukari, nimeunga vitu vyote hivyo, lakini baada ya hapo Mungu unaweka kipimo, takasa, osha, safisha hivi vitu. Unanielewa? Unanielewa? Na kwa njia hiyo utakuta mara nyingi tunakuwa na afya njema. Haya mambo ya kula kula tu bila kusali, unakamata soda tu dukani, hauna nafasi hata ya kuomba, unakunywa tu. Inawezekana kuna nzi wa kiroho wamepita pale, wameachilia vitu vyao pale. Baada ya hapo unaenda kupata shida zingine kwa sababu hukuomba. Watu wengi hapo wanakunywa kunywa tu vitu bila kusali, kula bila kusali, kwa sababu ameokoka sana, yani ameokoka mpaka we omba. Ameokoka mpaka sasa kuombea chakula anaona tabu, anaona yani nimeshaokoka na kile chakula anaona kimeokoka, anaenda yani kila sasa huyu mtu anaenda anajikuta hata kwenda wakati wa kulala hata kusali asali, hata kwa sababu nimeokoka tu analala. Wachawi watakukalia tu huko na kuokoka kwako. Angalia madhabahu ya chumbani, si umeshaifunga? Hebu niangalieni machoni, niangalie wangapi bado wanapiga magoti. Haleluya, Mungu akubariki wewe bado unapiga magoti pale. Haleluya, haleluya. Tukutane alfajiri, bado inafanya kazi. Ah, piga makofi, hilo nafikiri bado linafanya kazi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtafutaji wa kimungu anapeleka Mungu, anampelekea Mungu kazi yake, anaikabidhi. Kazi yake yote ile anaikabidhi. Anaikabidhi. Waimbaji, ukishaimba umefanya hivi, mkabidhi Mungu uimbaji wako wote kwenye ibada, ukazae matunda. Sio tu baada ya kuimba tu au baada ya kupiga kinanda na ngoma unaruka unaendelea na maisha tu. Kabidhi hiyo kazi yako.